Watu wa Kisumu, watu wa Dala, watu wa Lakeside. Ah! We mume overdo, god damn it. Si mme overdo. Mpaka mtafanya tuonekane ni kama Nakuru watu hawaku eh? No, because after that rally I have a question. Sasa vile Wanga na Junet walikuwa wanasumbuana na must go amalizie the other half of the payment after whatever has happened in Kisumu, atamalizia kweli? Wa ni kama itabidi wametosheka na deposit. Watu wa Kisumu. No, no, because we thought we knew you, but today you have proved the point. Mmetuonesha we do not know you. Am I not proud to be Kenyan? Am I not proud? I know these rallies, these Linda Mwananchi rallies, I feel like they are a proof of we are Kenyans and Kenya is our business. And we don't joke when it comes to business because the way Kenyans are showing up and showing out, one time.
Congratulations, Kisumu boys. Congratulations, yo Kisumu. That was good. That was good. The Linda Mwananchi rally was successful. And this message should go to all politicians outside there who are dishing money to goons to disrupt peaceful meetings. These boys will eat your money, but they will not do what you want them to do. Like the youths of this generation are saying, they are not going to be used. Pesa watatumia pesa. Now politicians wakileta pesa, mkule kabisa, because that is your tax. So to all politicians who are dishing out money to youth so that they can disrupt peaceful meetings, ole wenu, ole wenu. Hizo pesa zitaliwa, but they will not do that stupid thing. The boys, the young, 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 young people, the youth are saying that they are no longer going to be used. Pesa watachukua, but hiyo meeting hawataharibu. Congratulations, Jo Kisumu. Umora ukukuodo wiya. Santeni sana, Kisumu.
Omera, I have been to maandamano where it is the police who are chasing us and we are chasing them back. But yesterday at the Linda Mwananchi rally in Kisumu, it is the goons who were chasing us. But they saw very bad things. Eh? The police were just there, but now the goons were seeing very bad things. We were chasing them away like Bosco and Kanjwele. Eh? We chased those people like Borokenge. It is high time that we stop this politics of violence and hatred. Jokama, why should you be coming to disrupt people who want to assemble? Eh? I'm commending my county people of Kisumu for demonstrating the true strength of democracy, choosing peace, embracing growth and protecting democratic space. Eh? Hii mambo ya kukuja ati mnataka kupigana mahali hamfai kupigana ileti progress. Eh? Progress is built when people engage with maturity, respect differing views and put the future of the community first. And that is what the Linda Mwananchi faction of Babu Owino and Sifuna came there to do yesterday. And as it is right now, Babu kwa sababu, and we really don't need to let it go to bila Babu juu itakuwa wach machielo. Kenya is Marwa and we shall guard and protect it. Uwinya makare.
Junet, Oburu na Wanga mrudishe pesa ya Kasongo. Ile deposit wewe enda State House juzi mrudishe. Juu kama hii ndio Kisumu, nimeona Kisumu akina Babu Owino sasa wamekuwa wakitembea for like 30 minutes sasa hiyo msafara yao wakienda Mamboleo Stadium. Na hawa watu wote wa Kisumu wanasema one term. Nyinyi hii two term yenu mlitoa wapi? Kumbe hii two term mnasemaga hapa Nairobi ndio mpewe pesa. Eh? Ama ni William Ruto ukweli? Kama Kisumu na the entire Nyanza region, Luo Nyanza region inasema one term. Kasongo hata hakuna haja election. We usisimame. We itabidi uketi watu wakisimama. Juu utaona dust. Hata tulio tumekupatia tukisema ati hiyo ni stronghold yako. Lakini wapi? Ah, one term. Kisumu.
Watu wetu wa Kisumu, asante sana. Team Linda Mwananchi kwa ujumla, sisi ndio Sifuna na Sifuna ni sisi. There's some of the people who never expected Sifuna na the entire team wapokelewe venye walipokelewa Kisumu. Mm? Someone should check on Senator Cherargei mwenye alikuwa ameishwa warning that, oh, tuone venye mutaingia Kisumu. Kwani Kisumu ni yako? This is politics, no boundaries bana. Anyway, Kisumu, asante tena sana because there's some of the people who never expected hii rally ifanyike. Kama kuna rally ilikuwa imengojewa ni hii ya Kisumu. But Mungu ni nani? Aluta. Anyway, ni one term.
Ladies and gentlemen, today the Linda Mwananchi faction has carried out a successful rally in Kisumu. Thousands of people, close to 100,000 people, have come out to celebrate this faction. And it was a huge success. Let me say that President William Ruto bought a fake ODM faction. The real ODM faction is with Babu Owino, Edwin Sifuna, James Orengo, Caroli Omondi and the rest. Kama kuna watu wamekuwa na wakati mgumu ni UDA bloggers. They are unable to write anything. They are shocked. The sycophants, William Ruto sycophants like MP Sam Atandi, is sweating wherever he is. So ningemwambia tu atafute mafuta apake ile kipara yake ing'are kabisa, aende kwa William Ruto aombe msamaha. Amwambie kwamba zile threats alikuwa anapeana that there will be no rally in Kisumu ilikuwa ni jokes. Hey, kipara umeona moto. This one now determines that the real power of the people is in Linda Mwananchi faction. And Babu Owino and Edwin Sifuna are the institution. Hawa watu ni moto. And I can tell you this, William Ruto's journey to Sugoi has officially started. And the young people led by Linda Mwananchi faction will send this president home to oblivion. Have you noticed that nowadays the Linda Ground faction of Oburu Odinga and other sleepy leaders like him who are lying to their supporters that they are in government, they no longer hold rallies nowadays? Wamechoka, wako na aibu, hata kuzungumza ni shida, they can't even talk. They are sleepy, all of them, just like their party leader. Mambo ni kangaja, huenda yakaja. Thank you very much. I'm Honorable Don Rogers.
Junet, Oburu na Wanga mrudishe pesa ya Kasongo. Ile deposit wewe State House juzi mrudishe. Juu kama hii ndio Kisumu, nimeona Kisumu akina Babu Owino sasa wamekuwa wakitembea for like 30 minutes sasa hiyo msafara yao wakienda Mamboleo Stadium. Na hawa watu wote wa Kisumu wanasema one term. Nyinyi hii two term yenyu mlitoa wapi? Kumbe hii two term mnasemaga hapa Nairobi ndio mpewe pesa. Eh? Ama ni William Ruto ukweli? Kama Kisumu na the entire Nyanza region, Luo Nyanza region inasema one term. Kasongo hata hakuna haja election. We usisimame. We itabidi uketi watu wakisimama. Juu utaona dust. Hata tulio tumekupatia tukisema ati hiyo ni stronghold yako. Lakini wapi? Ah, one term. Kisumu nikaambia Babu Owino na Edwin Sifuna that hii Linda Mwananchi Kisumu ingekuwa their biggest success story kama ingekuwa successful jana. Juu ungeangalia zile vitisho na ile narrative tulikuwa tumedanganywa hapa nje. Watu wa Kisumu tumedanganywa hapa nje na Atandi, Junet, Wanga na Oburu ati nyinyi watu wa Kisumu and the larger Luo Nyanza region, nyinyi watu wa two term. Unaona? So mimi nikakuja nikawaambia vijana lazima wa prove that watu wa Kisumu wako one term. Mimi hata hiyo story, hiyo video ndio imetulia tu hivi. Lakini jana ile feedback ilikuwa pale, ilikuwa ni ati Kisumu ni one term. Wananiambia, "We baba mboga, umeonaje? We baba mboga. Eh? Umeona sisi ndio wale watu." Ah, naambia watu wa Kisumu, watu wa Kisumu mko kazi, mko kadi. Eh? Na saa hii kama kuna kitu yenye imepee Anaconda stress kabisa ni watu wa Kisumu kumuonyesha au ni watu wa one term. Motorcade ilikuwa over 2 hours. Eh? Iki transfer, iki criss cross hapo. Kisumu ndio ielekea Mamboleo. Wote wanasema one term, one term, one term, one term. Eh? Juu William Ruto anajua number one. Hiyo ukikosa kura ya Mount Kenya na ukose kura ya Luo Nyanza, wewe hata hakuna haja ya kusimama. Heri tu ulale. Mimi hata saa hii we are not even talking about William Ruto ati tutamshinda na ngapi. Saa hii tunaanza ku question kama William Ruto atarun in 2027. Huwezi kosa Nyanza.
Na ukose Mount Kenya na utake kurun. Juu mnajua over the years competition imekuwa between Luo Nyanza na the Mount Kenya block. Saa hii Luo Nyanza na Mount Kenya, sisi wote tunasema one term. Iko haja ya kusimama? Ningekuwa Ruto, ningetoka mbio niachie Soprano hapo.
Goons na wasio goons wenye walikuwa nadhani Babu Owino na Edwin Sifuna wataingia Kisumu, wameingia na watatoka mkiona, and there is nothing you do about it, bitch.